Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuzindua treni ya kubeba mizigo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliandaa jukwaa la kisiasa huko Changamwe na kumshambulia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho. Rais Kenyatta alimtaka gavana wa Mombasa kuonyesha maendeleo aliyowafanyia wakazi wa Mombasa badala ya kujihusisha na matusi na propaganda ambazo zimekuwa zikijitokeza kila anapozuru kaunti hiyo. Kwa upande wao, Jubilee waliendelea kujipigia debe kuhusu maendeleo haswa barabara na reli itakayozinduliwa hapo kesho.
Your Excellency, karibu Changamwe. Watu wa Changamwe wameamua ni Jubilee, Jubilee, Jubilee. Pesa ambayo Mheshimiwa Rais huyu mnamuona hapa ameweka katika hii barabara ya Mombasa ni karibu bilioni 80. Nilikuwa nasikia muungwana mwingine akisema ya kwamba anataka kusikia mabilioni ya Mombasa. Sasa nafikiri kama anaelewa Kiswahili nishamueleza vizuri.
Wenzetu watakuja tu wasimame hapa waseme hakuna lolote limefanyika. Hii soko hapa ambaye inafanyia wenzetu kazi, hii sio kazi yangu, hii ni kazi ya serikali ya Mombasa. Kweli au sio kweli? Ni serikali yangu inawajengea huu ukuta, na tutahakikisha ya kwamba tumemaliza na tumesafisha na tumetengeneza soko. Hiyo ni kazi ya nani wenzangu? Ni yangu au ni ya gavana? Sasa akija kunitusi mimi, si kwanza mumuulize hii kidogo, hii yako kidogo. Mbele atuambie juu ya wengine, hii yako kidogo, si umalize na takataka utuondolee na utusafishie muji. Sisi hatukuulizi mengi.
Ndio mambo ya siasa hayo. Tukisalia katika maeneo ya pwani, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Lamu wanataka kuondolewa kwa kesi inayopinga ujenzi wa mradi wa kawi ya upepo iliyo mahakamani kuhusiana na mzozo wa ardhi. Wakazi wanadai kesi hiyo inachelewesha mradi huo wa maendeleo unaoendeshwa na kampuni moja ya kimataifa. Kwa mujibu wa wakazi hao, mradi huo utawanufaisha watu wa Mpeketoni. Sasa wanawataka waliowasilisha kesi hiyo kuiondoa mahakamani mara moja.
So we have the allotment letter, and the process that we were now following was to ensure that the people who are in the project land are resettled and they are compensated according to the law.
Sisi kama Interfaith tumekuja kwa lengo kwamba baada ya kupitia hatua za mradi wa Kenwind tumeona ni mradi wenye maana mno kwa jamii, au mwasemaje? Kwa hali hii sisi kama Interfaith tumesema tutaungana pamoja na huu mradi kwa manufaa ya jamii ya Mpeketoni Lamu.